إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kabla ya kuendelea mbele na maudhui yetu haya masala ya saum, kuna tambihi ambayo napenda kuitoa na ni jambo ambalo nimeliona sana katika misikiti na watu wafanya. Yani sheitani atutezea sana tunapokuwa katika masala ya ibada, yani ya kwamba hataki licha ya kwamba kumuingilia mtu katikati ya ibada akataka kumharibia ibada yake, yani huwa yuko naye katika sala na mpaka baada ya sala akawa yuko naye. Ni jambo ambalo linakushangaza kwamba mtu sala salamu mtolewa akawa hana hata nafasi ya kuleta tasbihat, kunja mguu, ya kuleta hata tasbih na tahlil, ya kwamba salamu mtu afungua simu angalia safu. Sivyo jamaa? Yani imamu akitoa salamu, jambo la kwanza humuoni mtu akileta istighfar, na istighfar kwa hikma yake ya kwamba imekuja sampuli tatu, zile adhkar baada salat, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kuna riwaya ambayo yasema mtu aweza akaleta mara 10, subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar. Riwaya nyingine ya mtu aweza kuleta mara 11 kwa yule ambaye ana haraka, na riwaya ya mwisho ni mara ngapi? 33, ambao yule ambaye ataleta hiyo ana ujra. Kwa hivyo kwamba mtu ikiwa 33 huwezi, basi hata ya kwamba ile 10 na 11 ni jambo ambalo tunatambii. Simu zetu ukitoka utafungua utakuwa nazo, lakini sheitani sikutezee baada ya salamu mubashara ukamwona mtu afungua safu, si jambo zuri. Tujirekebisheni, na ninaliona lazima niliseme, la yajuzu ta'khiru albayan an waqti alhaja. Fungeni simu zenu baada ya swala, leteni adhkar hata mara 10 10 na dua kama utaswali angalau ummaliza, lakini isiyo baada ya swala mubashara ni masimu. Tuendelea na darsa yetu ya masala yanayofungamana na saumu. Jana tulianza masala haya kwa taarifu ya saumu katika lugha na kisheria, tukaanza kuzitaja baadhi ya ahadithi zilizokuja kueleza masala yanayofungamana na fadhila ya saumu. Mwisho tulifika hadithi ya ngapi? Hadithi ya 7 ambayo tulianza kuieleza kwa ufupi na hatukuweza kuikamilisha, na leo insha Allah yani tutakuwa ni wenye kukamilisha hadithi kama ile na kwenda mbele katika masala ambayo yaliyobakia. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: Ay Rabb, mana'tuhu at-ta'am wash-shahwa fashaffi'ni fihi. Wa yaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi. Qal fayushaffa'an. Hadith akhrajahu Ahmad والطبراني في الكبير، وصححه شيخنا في صحيح الترغيب والترهيب. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، jana katika hadithi tulisema Abdullah ibn Amr bin Nadi bin al-As radiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na babake. Huyu ni sahaba na babake Amr ibn al-As alikuwa ni nani? Sahaba. Naam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah qal, asema as-siyam, ibada ya kufunga, ibada ya kufunga, wal-Qur'an, na ibada ya kusoma Qur'an, ibada hizi mbili yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, zitasimama kumwombea mja siku ya Kiyama, ambaye alikuwa yeye katika dunia na maisha yake ya duniani alikuwa akijilazimisha na kujifungamanisha na ibada hizi mbili, ibada ya saumu na ibada ya nini? Ya Qur'an. Si saumu ya Ramadhani peke yake, la, yani akawa yeye saumu, ibada ya saumu kwake yeye ina mazoea, ibada ya saumu kwake yeye ina nini? Mazoea. Kwa hivyo tutapata hapa faida moja katika mambo ambayo yatakuwa ni shafaa yatakayomshufaia mja siku ya Kiyama ni ibada ya saumu na ibada ya Qur'an. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, Mtume asema iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li sahibihi. Iqra'u al-Qur'an, isomeni sana Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama, itakuja siku ya Kiyama Qur'an shafi'an li sahibihi, kumwombea yule ambaye alikuwa akisoma, yule ambaye alikuwa akisoma. Na fadhila za kusoma Qur'ani ni nyingi ndugu zangu, na mwezi unaokuja ni mwezi ambao ni wa nini? Qur'an. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ilikuwa ikiingia mwezi wa Ramadhan, wengine kina Imam Malik wakiacha kusomesha hadithi, wakishughulika na Qur'an na kusoma Qur'an, wakisema kwamba hadha shahru al-Qur'an, hadha shahru al-Qur'an, as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama. Ibada ya saum, ibada ya Qur'an, ibada hizi mbili yani zitakwenda kusimama na kumwombea shafaa yule ambaye alikuwa akizitekeleza kidhati yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, saumu isimame iseme. Yani na hapa saumu kusimama kusema, hapa kuna kauli ya wanazuoni yani ya kwamba yani ibada hizi mbili zitamshufaia yule ambaye alikuwa akizifanya, zimuingize katika peponi. Na yawezekana au kama walivyosema ahlul ilm ya kwamba wa hadha alqawl yahtamilu annahu haqiqa, huenda ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba kule kusufaiwa yani mja na ibada hizi mbili ni jambo ambalo la hakika. Yani vipi? Bi an yajida thawabahuma, yani kupata thawabu za ibada hizi mbili. Wa yakhluqu Allahu fihi an-nutq, Allah subhanahu wa ta'ala aziumbe na kuzipa mdomo ibada hizi mbili ziweze kuzungumza. Ni ibada, si binadamu, lakini kuna ihtimal, wasema ahlul ilm, ya kwamba Allah akazipa mdomo ibada hizi mbili zikaweza kusimama na kumwombea yule ambaye alikuwa akitekeleza. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah subhanahu wa ta'ala yani juu ya kila kitu ni mweza. Kauli nyingine wanazuoni, kwa sababu mtu aweza akauliza, je, yani zitasimama ziseme ibada hizi mbili hali ya kuwa manake si binadamu ama sio? Yaingia akilini. Sasa ikawa ni masala ya nini? Ya kutumia akili. Itakuwaje saumu isimame iseme?
Wengine wanasema la, hii ni uhakika, yani Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya ibada kama hii itamke na wala hashindwi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Kauli ya pili ya wanazuoni waseme ya kwamba wayuhtamal annahu ala darbin min almajazi waltamthil, waseme ya kwamba kuna uwezekano hii ni mfano wa majazi, ni kitu ambacho kimepigwa ni mfano, si uhakika. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah asema ya kwamba wal awwal huwa as-sawab, kauli ya kwanza ndio ya sawa, yani Qur'ani itasema ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-sharab, ewe Mola wangu, huyu nimemzuilia yani at-ta'am na chakula chake, washahwa na matamanio yake. Saumu isimame imwambie Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia. Na tukasema ya kwamba kuna tafsiri mbili, yaweza ya kwamba ni uhakika, yaweza ya kwamba ni majazi. Sheikh Al-Albani asema rahmatullahi alayhi katika Sahih at-Targhib, asema kauli ya kwanza ndiyo sawa, yani ya kwamba mfano wa hadithi kama hizi lazima tuziamini, kama ambavyo ile hadithi ya kwamba mali ambayo ile mwanadamu alikuwa nayo katika kabri yake itageuza kuwa shujaan aqra. Mtu aweza akajiuliza mali yageuka ikawa ni nyoka? La, haifai kufanya tawili. Sisi tuamini maadamu Mtume amesema ya kwamba saumu itasema na kutamka kumshufaia, tuamini. Hatufanyi tawili katika masala haya tukasema haiwezekani, maana yake hii ni majazi au ni kitu kingine. La, tuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataipa uwezo ibada ya saumu na ibada ya Qur'ani kusimama na kutamka na kumshufaia yule ambaye alifunga ala ma yaliqu bijalalihi. Haifai kabisa yani ya kwamba kufanya majazi wala ta'wil kama Mu'tazila wa man salaka sabilahum min al-khalaf. La, yani ya kwamba sisi tuamini ghaibu. Kwa hivyo ya kwamba tusije tukafuata mienendo yao, yani tukafanya ta'wil ya kwamba haiwezekani ya kwamba mali itageuzwa iwe nyoka au ya kwamba saumu isimame. La, tuamini ya kwamba jambo hili lawezekana na tafsiri ni ile ile. Tumfahamiana, kwa sababu ya kwamba kabla sijaenda mbele isije ikatuingia, je, saumu itazungumza? Naam, itazungumza. Kivipi? Allah ataiwezesha na tuamini ya kwamba itazungumza ala ma yaliqu bijalali, wallahu ala kulli shay'in qadir. Tumfahamiana. Tayib, yaqulu siyam, saumu iseme, ay rabb mana'tuhu at-ta'am, Mola wangu, mana'tuhu at-ta'am, huyu nimemzuia chakula chake, washahwa, na matamanio yake, fashaffi'ni fi, basi namwombea shifaa, mimi namwombea shifaa. Ibada ya saum yani ya kwamba isimame kumwombea shifaa na uombezi yule ambaye alikuwa akifanya nini, akiitekeleza katika ulimwengu. Wayaqulu alquran, na Qur'ani nao iseme mana'tuhu an-nawm, nimemzuia usingizi wake, billaili, na kulala, akasimama akaisoma Qur'ani kwa kusali, fashafi'ni fi, basi namuombea shafaa mtu kama huyu. Qal, Mtume akasema fayushafaani, vikawa ni vyenye kumwombea shafaa ibada hizi mbili, Qur'ani na saumu, kwa yule ambaye alikuwa akitekeleza ibada kama hii. Kila ibada itasimama imwombee, na mtu atakapokuwa yeye amesifika na ibada hizi zote mbili, atapata bahati ya kupata shafaa kwa yule ambaye kwa ibada yake ya saumu na kupata shafaa kwa ibada yake ya nini? Ya Qur'an. Manzilatu as-saim as-sabir, manzilatu as-saim, cheo cha yule mwenye kufunga, as-sabir, akawa ni mwenye kusubiri katika funga yake, kwa sababu saumu ni ibada ambayo kama tulivyosema jana. Kwa nini au Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bihi, as-sawmu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio najanta malipo nitakayomlipa. Kwa nini? Na ibada zote akasema lahu, yani ya kwamba ni zake yeye, yani nani? Yule mwenye kuzifanya. Yani ibada nyingine lahu ajrun mahdud, una ujra ambao maalum uliowekwa, illa saum, isipokuwa ibada ya saum. Mtume asema fa innahu li, wanazuoni wakafasiri Tamko la fa innahu li, ya kwamba fa ajruhu biduni hisab, yani ya kwamba ujra wake ambao atakaolipa mfungaji atalipwa pasi na hisabu. Na ndio akasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, au kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li. Kwa nini akasema kullu amali ibn adam lahu? Kwa nini? Kwa sababu ujra wa amali nyingine, ujra malipo ya amali nyingine imewekewa malipo ambayo ni mahdud maalum. Amma saum, ujra wake Allah ameweka malipo yake biduni hisabi, pasi na nini na hisabu. Ndipo akajitegemeza ibada ile kwa kwamba amlipa ule mfungaji malipo makubwa pasi na hisabu, akaitegemeza ibada ile kwake yeye, akasema fa innahu li wa ana ajzi bihi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الطاعم الشاكر بمنزلة الصائم الصابر. عن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث أميك يا صحابة أبي هريرة رادس الله سيجوياك، قال أسمى عن النبي صلى الله عليه وسلم كتاق متومي الله أنه قال أسمى: الطاعم الشاكر. الطاعم yule mwenye kula, ashakir akawa ni mwenye kumshukuru Allah kwa ile riziki ambayo alimpa, bimanzilati, yuko katika daraja ya as-saim, ya yule kama daraja yuko sawa kama daraja ya yule mtu ambaye alifunga, tena as-sabir akawa ni mwenye kusubiri. Hadithi hii yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba as-saimu as-sabiru lahu manzila, yani yule mwenye kufunga ndani ya saumu yake akawa ni mwenye kusubiri. Suala ni kwamba katika saumu, je, yani kwa itakikani wa subra, subra gani ambayo yapatikana katika saumu? Subra nyingi unaambiwa fala yarfuth wala yajhal, sio usitukane, usisengenye, usifanye tendo kisafii, uwe na subra. Wakati mwingine mazingira na bia, yani ya kwamba yataka mtu katika kufunga awe na nini na subra. Kama kuna baadhi ya nchi leo sehemu za Ulaya, wao wakifunga wafunga masaa 18, na mtu ankaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Wengine wafunga katika hali ya baridi, katika hali ambayo ni ngumu, lakini mtu akawaiwafunga na ni mwenye kuwa na subra katika nini? Katika funga yake. Huyo ni mtu ambaye ana manzila, ana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu huyu mwenye kufunga akawa na subra, kama ambavyo yeye atakuwa na cheo mbele ya Allah, na vile vile at-ta'imu ash-shakir, yule ambaye mwenye kula riziki yake halali, katika kula kule akawa ni mwenye kushukuru, kwa sababu ya kwamba mwanadamu aweza akaila ile riziki ya halali, lakini katika kula riziki ile akawa hana shukrani, yuwala lakini akawa yeye hashukuru, yani ya kwamba haangalii mwenzake wa chini, ya kwamba yeye amkula sima na kitoweo, amkula sima na mboga, amkula sima na mboga au na kachumbari, yeye amkula lakini ashukuru. Au na kwa nini leo sikupata kitoweo? Mwangalie na mwenzako ambao ile riziki pia hajala, benga mkula sima na nini na mboga, mkula sima na nini na mchikicho. Kuna mwenzako amkula sima na maji ya chumvi akanwa. Kuna mwenzako amkula sima kavu na akasema alhamdulillah. Kwa hivyo anayekula katika kula kwake riziki anakula akamshukuru Allah alompa, basi ya kwamba huyu atakuwa na manzila na daraja mbele ya Allah kama yule as-saimu as-sabir. Katika riwaya nyingine ambayo ameipokea al-Imam Ibn Majah, haiko katika kitabu, kutoka kwa Sinan al-Aslami, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema: at-ta'imu ash-shakiru lahu mithlu ajri as-saimi as-sabir. Katika riwaya nyingine Mtume asema at-ta'imu ash-shakir, yule mwenye kula na hali ya kuwa akawa ni mwenye kushukuru, lahu mithlu ajri as-saim, huyo atapata mfano wa ujra wa yule ambaye mfungaji as-sabir, katika kufunga kwake ikawa na subra. Kwa hivyo anayefunga akawa na subra katika ile funga yake, katika Kuihifadhi kwa namna yoyote, asiteteleke na mitihani yoyote ya kuharibu saumu yake au ya kupunguza ujira wa saumu yake, huyo bimanzilati saim as-samit. Yani yule mfungaji ana manzila mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumaliza hadithi hii ya mwisho ambayo Sheikh hafidhahullah ameileta katika kutaja hadithi zilizokuja kueleza fadhlu siyam. Aqsamuhu, vigawanyo. As-sawmu qisman, saumu ina vigawanyo viwili, fardhun wa naflun. Kuna saumu ya faradhi na kuna saumu ya sunna. Awalan, kwanza saumu alfardhi, saumu ya faradhi, wa huwa ala thalathati aqsam. Saumu ya faradhi imegawanyika vigawanyo vitatu. Saumu ya kwanza ya faradhi ni saumu Ramadhan, ni saumu ya nini? Ya Ramadhan. Saumu ya pili saumu alkafarat, ni saumu ya kafara, ni saumu ya nini? Ya kafara. Taban haya bien, saumu ya kafara mfano wake nini? Saumu ya kafara mfano wake nini?
Zihar.
Dhihar. Dhihar. Sawa. Na dhihar saumu yake siku ngapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Saumu ya kafara mfano wake dhihari, tunajua ni mwanamume kumwambia mkewe wewe ni kama mgongo wa nani? Wa mamangu. Tayib, naam. Saumu nyingine ya kafara mfano wake
Kumjulia mke wako Ramadhani.
Mtu kumjamii ahli yake ndani ya mchana wa nini? Wa Ramadhani. Na saa nyingine kiapo half na usitekeleze, ni saumu yote ya nini hiyo?
Kafanya nini?
Ya kafara. Wa saumu nadhri, na saumu ya nadhiri. Hii ni kigawanyo cha kwanza ya saumu ya nini? Ya faradhi. Saumu ya Ramadhan, saumu ya kafarat na saumu nadhri. Thaniyan, kigawanyo cha pili saumu tatawwu'i, saumu ya sunna. Saumu Ramadhan, twaja katika saumu ya Ramadhan, hukmuhu, hukmu yake. Asema Sheikh hafidhahullah, yajibu siyamu Ramadhan, ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhan, idh huwa ruknun min arkani ddin, kwa kwamba jambo hili ni nguzo miongoni mwa nguzo ya dini. Qala taala, Allah yasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, mumefaradhishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yenu, walikuwa na wao wakifunga, isipokuwa ya kwamba funga yao na yetu ina tofauti. Funga yao na yetu ndani yake kuna mambo ambayo tutatofautiana, ama sio? Mfano wake kula daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faslun ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab akalatu sahar, tofauti na kipambanuzi baina ya saumu yetu sisi na ahli alkitab ni nini? Ni kula daku. Tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka. طيب، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zakat wal haji wa sawmi Ramadan. Hii hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Muslim ni hadithi ambayo ni maarufu. Wa an Talha ibn Ubaidillah عن أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثائر الرأس، فقال: يا رسول الله، أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة. فقال: الصلوات الخمس إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني ما فرض الله علي من الصيام. فقال: شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني بما فرض الله علي من الزكاة. فقال: فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام. قال: والذي أكرمك لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Aflaha in sadaqa au dakhala aljanna in sadaqa. Hadith ameipokea al-Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah alikuwa katika al-ashr al-mubashshara, asema anna a'rabiyan, hakika ya mbedui, jaa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mpaka kwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Thairu ras, nyele matimutimu, mchafu mchafu. Thairu ras, nyele matimutimu. Faqal, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, akhbirni, nipe habari mimi, madha farada Allahu alayya min as-salah, kitu gani ambacho Allah alinifaradhishia mimi katika sala. Faqal, mtume akamwambia as-salawatu al-khams, Mola wako ankufaradhishia sala tano, illa an tatawwa shay'a, isipokuwa endapo an tatawwa shay'an, utajitolea yani chochote katika sala ya ziada katika sala ya sunna. Ukisala sala yoyote katika sala ya sunna ya nyongeza, itakuwa hiyo ni yako, si faradhi. Faqal, akasema akhbirni ma farada Allahu alayya min as-siyam, hebu nipe habari mimi, ma farada Allahu alayya min as-siyam, kitu gani ambacho Mola Allah aliniamrisha mimi katika funga. Faqal, Mtume akamwambia shahru Ramadhan, yani mwezi wa Ramadhan ni katika saumu ya fardhi ambayo Allah alikufaradhishia, illa an tatawwa shay'a, isipokuwa endapo utajitolea yani kufunga saumu ambayo ni ya nyongeza ya sunna ambayo si ya faradhi. Faqal, akamwambia tena yule mbedui, akhbirni bima farada Allahu alayya min az-zaka, akhbirni bima farada Allahu alayya min az-zaka, hebu nipe habari mimi kitu gani ambacho Mola wangu aliniamrisha mimi katika zaka. Faqal, akasema mpokezi wa hadithi, fa akhbarahu Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa habari sharai al-Islam, akamfundisha sheria za Kiislamu. Hivi ndivyo walivyokuwa hamu ya masahaba katika kujua mambo yao ya nini ya dini. Hata wakati mwingine katika khutbatul Jumaa Mtume auliza suala la dini, akashuka juu ya mimbar, akakaa kwenye kiti, akamfundisha, akajua, akarudi katika mimbar, akaenda akaendelea na khutba yake. Qal, asema walladhi akramak. Baada ya yule mbedui kuambiwa maneno haya, akasema walladhi akramak, na apa kwa yule ambaye alikutukuza wewe, la atatawwa shay'an, sitofanya jambo lolote ambalo la ziada, jambo lolote la ziada sitofanya, wala anqusu, wala sitopunguza, mimma farada Allahu alayya, katika yale ambayo Mola wangu alinifaradhisha, shay'an, chochote katika yale yote ambayo Mola wangu alinifaradhishia sitopunguza, lakini sitoongeza. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, akawaambia sahaba, aflaha in sadaqa, atakuwa amefaulu ikiwa atakuwa ni mkweli, ikiwa yale anayosema ya kwamba katika haya ya mwisho ni kweli, basi atakuwa aflaha, ameshafaulu. Au dakhala aljanna, au atakuwa ni mwenye kuingia peponi, in sadaqa, endapo atakuwa ni mkweli. Kwa hivyo mja akifanya yale mambo ambayo ya faradhi peke yake akayatekeleza pasi na kwamba kupunguza chochote, itakuwa atakuwa yeye ameshafaulu. Lakini tuambiwa kwamba ibada ya sunna watu wasifanye kwa sababu ya kwamba zile zitakuwa ni kiraka cha nini ya zile amali zetu za faradhi ambazo zilizokuwa na kasoro. Na katika hadithi ya jana, yani malaika tumsoma alaika bikathrati as-sujud, kithirisheni sana na ibada ya kusujud ya sala sunna. Na ndio ukaona wakati mwingine Mtume kana idha hasabahu amrun fazia ila as-sala, alikuwa akifikwa na jambo bila huenda akaswali, haanzi kufikiria akatafuta wakili akatafuta advice, la, yeye mwenyewe kana idha hasabahu amrun fazia ila as-sala. Leo tunao sisi hatuna. Mtume katika sunna ya Yake akiingia nyumbani alikuwa akiswali rak'atayn. Nyumba zetu sunna kama hizi za kuswali, na ilikuwa ndani ya majumba ya masahaba wana sehemu yao maalum, yani ni musalla katika nyumba. Leo majumba yetu hatuna, ni sunna ambayo ni mahjura, ni sunna ambayo mahjura, hatuna. Yani ya kwamba anayejenga nyumba yake, anayefanya renovation, ataka aeke library yake, ataka aeke sitting room, ataka aeke dining room, lakini ghurfatul musalla, ghurfa ya kusalia hakuna.
Kuna miswala, kuna miswala, kuna miswala siku hizi,
Naam, si
kuna miswala majumbani,
misala vipi?
hii miswala ya kushauri.
La, twasema ni ghurfa, si musalla. Sunna ni kwamba ni maana yake ni ghurfa ambayo mahali ambapo mtu usali, sio?
Na
Naam. Kwa hivyo maana yake ile haitoshi, ni ubora kwenda mahali ambapo maalum pa kusalia.
miswala
Nani sahaba ambaye alikufa katika sijda? Sahaba ambaye mata sajidan ndani ya nyumba yake nani? Abu Thalaba al-Khushani. Abu Thalaba al-Khushani mata sajidan, alikufa hali ya katika nini? Katika sijda.
kwamba
Naam, Abu Thalaba al-Khushani.
sio huyo
Yupi Sheikh Rashid?
kuna sahaba Thalaba watu.
Wasema yule sahaba yule Thalaba, la la la, si Thalaba yule, si Thalaba yule. Na kile kisa cha yule sahaba pale, kisa ambacho hakikusihi. Naam, dhaif. An fadl shahri Ramadan, fadl ya kufunga mwezi wa Ramadhan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi ambayo ni maarufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sama Ramadhanan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa ana iman wa ihtisaban, ihtisab wasema wanazuoni talaban liwajhi llahi wa thawabihi, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah na malipo yake. Hii ndio maana ya nini wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake ambayo yaliyopita. Hadithi ya pili ambayo Sheikh aliileta katika kueleza yani fadla ya kufunga Ramadhani, an Amr ibn Murra al-Juhani radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وصليت الصلوات الخمس وأديت الزكاة وصمت رمضان فممن أنا؟ قال من الصديقين والشهداء. حديثه أميبكي الإمام البزار ابن خزيمة نشيخ الألباني أكيتيا كتك صحيح الترغيب كتاب عمرو بن مرة الجهني رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، alikuja mtu kwa mtume, faqal, akasema, amwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mtume ya Allah, araaita, waonaje, in shahidtu, endapo nitashuhudilia, an la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hili nitalishuhudia kidhati, wa annaka rasulullah, na kwamba wewe ni mtume wa Allah, wasallaitu salawat alkhams, nikasali sala tano, wa addaitu zakat, na nikatoa zaka, wasumtu Ramadhan, na nikafunga Ramadhan. Katika riwaya waqumtuhu, na nikasimama, nikafunga Ramadhani na nikasimama kisimamo cha usiku. Famimman ana, mimi nikiyafanya yote haya, famimman ana, je, mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu gani? Mimi nitakuwa ni mtu gani nikiyafanya haya? Qal, Mtume akamwambia, minas siddiqin, wewe utakuwa katika pamoja na wale watu ambao ni wa kweli, wale as-siddiqin, minas siddiqin, wewe utakuwa katika wale watu ambao as-siddiqin, wale watu ambao ni wa kweli, washuhada, na mashahidi.
Yani atakuwa katika daraja tu kama hawa, ama sio, ambao Allah subhanahu wa ta'ala watu aina hii amewaneemesha. Kwa hivyo na yule ambaye yote mwenye kumtii Allah na mtume wake, na yeye pia vile vile siku ya Kiyama atakuwa na watu hawa. Waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Haya yote yanatoka vipi? Sababu nuzul, kama watu wa ahli sunna wampokea sahaba aja kwa mtume amwambia, ya Rasulullah, sisi twakupenda, sisi twakupenda, na wakati mwingine tunapokuwa katika majumba yetu tuna shauku ya kukuona wewe. Shauku ikituingia kukuona wewe, huwa hatuwezi kujimiliki nafsi zetu mpaka tuje moja kwa moja mpaka kwako tukuone. Lakini je, wakati tutakapoondoka ulimwenguni na kwenda kesho akhira kwa Allah tukiwa katika pepo, je, utakuwa katika daraja juu, hatutakuona tena, itakuwaje? Na ndio Allah akateremsha aya hii, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hivyo sisi ikiwa tunataka siku ya Kiyama Allah atuweke pamoja na mitume, pamoja na wakweli, pamoja na mashahidi, lako wewe lile ambalo utakaloambiwa ni Mola wako, wallahi sallim amr, lile ambalo utakalolijua latoka kwa mtume wako, lisallim amr. Insha Allah ahadi hii Allah anaieleza itakufikia insha Allah. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Sahaba amwambia mtume, ya Rasulullah, famimman ana, mimi nitakuwa miongoni mwa watu gani? Qal, akamwambia minas siddiqin, utakuwa miongoni mwa watu wa kweli, washuhada, na mashahidi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ya tatu, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadan shahrun mubarak farada Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu as-samaa وتغلق فيها أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. Hii ni hadithi miongoni mwa ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kueleza fadla za nini, za mwezi wa Ramadhani. Mwezi kama huu una fadla. Kwa hivyo maadamu una fadla ya Muislamu, fadla hizi hazipati isipokuwa yule ambaye atakayejua yani fadla kama hizi, utukufu wa mwezi kama huu, na akawa yeye wajipinda ya kwamba kufanya mambo ya kheri kwake yeye. Ramadhani ikawa ni mwezi ambao una mabadiliko makubwa katika maisha yake Ramadhani kuliko miezi mingine. Lazima Muislamu ikiwa kweli hizi fadhila ambazo tunazitaja atakazipate, awe yeye Ramadhani kwake yeye atazipata kheri na baraka kama hizi ambazo ni fursa kila inapokujilia mimi na wewe ya kwamba hatujui mwakani, lazima ya kwamba yeye afahamu, lazima ya kwamba asome, ahudhurie katika majalisul ilm katika muda kama huu. Ndio walikuwa salafu salih ya kwamba wakisomeshana masala ya siyam. Na leo ukaenda katika madurus za salafu salih za ahlus sunna wal jamaa ya kwamba wanashughulika kabla ya Ramadhan na kuisoma ibada ya Ramadhan, ili mimi na wewe tukishajua katika akili yetu tuweke ya kwamba Ramadhani ina umuhimu gani, Ramadhani ina umuhimu gani. Ummu Sinan akutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Ummu Sinan, ma laki, yani lam tahuji maana, kwa nini wewe ukuja kuhiji na sisi? Ummu Sinan amwambia Mtume, ya Rasulullah, mume wangu ana wanyama wawili, mmoja wa kupanda na shughuli zake na mmoja wa kuteka maji, ndio maji yale tutumia nyumbani. Yule amkwenda nao na nini na mnyama mmoja kule haji, na wewe mimi sikuwahi kwenda. Akaambia basi ikiwa hukuwahi kuhiji, Basi fanya bidii, Ramadhani ikifika nenda kafanya umra, kwa sababu inna umratan fi Ramadhan ta'dilu hajjatan ma'i. Umra katika mwezi wa Ramadhani, yani malipo yake ni kama malipo ya mtu kuhiji na nani? Ikiwa yeye amwambia Ummu Sinan, ikiwa umekosa kuhiji na mimi guu kwa guu, nenda umra. Kule umra ndani ya Ramadhani ni malipo yake ni kama kuhiji na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumfahamiana? Tayib. Naam. Ala hadith ameipokea al-Imam Ahmad. Allah atujalie, atupe himma haya ambayo tunayoyasoma yaingie katika akili yetu, yani na tuyafanyie kazi na tujue umuhimu. Unapojua umuhimu na kitu, siku zote utakuwa na thamani nacho, na wallahi ikiwa hujui utakuwa na thamani nacho. Na yote haya ambao ukiwa na watu bado katika Ramadhani wana upuuzi, wallahi ni jahili, na tuombe Mungu, wallahi ni jahili. Yani akawa mtu qiyamul layl yamkosa, yeye aangalia habari, aangalia dishi, ankaa barazani, enda kula iskrimu, enda kula nini, enda kula madafu, qiyamul layl yampita. Allahu akbar! Man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Man qama ma'a al-imam, mwenye kusimama akasali na imam akamaliza naye aandikiwa thawabu kama anasali usiku kucha. Vipi Muislamu fadhila kama hii yamkosa? Allahu akbar! Halafu Ramadhani nyingine asiipate, aondoke ulimwenguni. Fursa utakwenda mjibu nini Mola wako? Na fursa alikupa. Allahu akbar! Hali lakini watu hawasikii, makanywa hawakanyiki. Wallahi laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Hii pia tupa sisi katika majumba yetu, yani kuangalia mipira Ramadhani, qiyamul layl. Subhanallah. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمسيما متومي الله، أتاكم رمضان، imewajilia nyinyi mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wa baraka. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia ninyi siyamahu, kufunga mwezi kama huu. Tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya mwezi kama huu hufunguliwa milango ya mbingu, hufunguliwa milango ya mbingu. Watughlaqu fiha abwabu ljahim, na hufungwa na katika mwezi ule abwabu ljahim, milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi, na hutiwa minyororo katika mwezi ule maradatu shayatin, wale mashaitani ambao ni waovu. Watughallu, na hutiwa minyororo fihi, ndani ya mwezi ule maradatu shayatin, wale washetani waovu pia wanafungwa wasiwashawishi watu. Lillahi fihi, Allah ndani ya mwezi huu lailatun, ana usiku mmoja, khairun, ni bora min alfi shahr, kuliko kufanya ibada miezi 1000. Man hurima khairaha, yule ambaye atakayenyimwa kheri za usiku kama huu, usiku kama huu usimpate na umpitikie na asiwe ni mwenye kupata kheri zake na mwenye kufinikwa na kheri ya usiku kama huu, faqad hurima, atakuwa amenyimwa kheri kubwa, atakuwa amenyimwa kheri kubwa. Kwa hivyo kwamba ni fursa ndugu zangu, ikiwa tuambiwa kuna usiku ambao yani usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, nayo ni usiku gani? Wa Lailatul Qadri. Kwa hivyo yule ambaye atakayenyimwa kheri za usiku kama huu, nani anayepata kheri za usiku kama huu? Ni yule ambaye amesimama akasali, imma akasali awwalul layl au akasali wasatul layl au akasali akhirul layl. Lakini kusali akhirul layl ndiyo bora, na ukasali wewe yani salatul qiyam usiku kama ule ukalala wewe, yani kheri kama ile ikakupata maadamu ulisimama ukasali wewe, insha Allah utakuwa ni mwenye kupata kheri kama zile. Bora uzidisha ibada, kwa sababu mtume wako alikuwa akijipinda na masahaba wake, yeye alikuwa ni bora na wengine walikuwa ni bora.
عن عرفجة قال: عدنا عتبة بن فرقد فتذاكرنا شهر رمضان، فقال: ما تذكرون؟ قلنا: شهر رمضان. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتغل فيه الشياطين، وينادي مناد كل ليلة: يا باغي الخير هلم، ويا باغي الشر أقصر. حديث يعني أخرجه أحمد والنسائي. طيب، عن عرفجة كتغاك عرفجة قال أسمع: عدنا عتبة بن فرقد، tulimtembelea huyu bwana yani Utba ibn Farqad, fatadhakarna shahra Ramadhan, katika kwenda kukutana tukawakumbushana mambo ya Ramadhan, wakumbushana mambo ya Ramadhan, rehma zake, fadhila zake, ibada zake, na namna watu wanavyojitahidi kutekeleza nini ibada. Si kwamba leo watu wakumbushana Ramadhani, wakumbushana Taji Mahali, wakumbushana Figili, wakumbushana kufungua mwadhini, wakula matoboshi basi, ama sio? Kuna watu wengine hasa wakiwa katika safari kule, wakiwa nje, wako mbali na Mombasa, Ramadhani ya Mombasa hawakuipata, baada ya kukumbuka tumkosa Ramadhani, hakuna Ramadhani huku bwana. Ramadhani kwa kwetu kuna nini kwenu? Kuna ibada ni Maka, kuna nini? Figili, kuna nini? Kaimati za shira, kuna nini? Viazi vya madonge, utanunua ama sio? Kuna nini? Wapikiwa matobosha, watu nduu, sio vyakula kila aina na mikate ya pembe. Naam, yani ya kwamba mtu ndio anayofikiria hiyo, watu ndio wakumbushana, sivyo? Mkikumbushana Ramadhani, kumbushaneni yale mambo ambayo ni mema, kwa sababu huo mji ikiwa hakuna Ramadhani mzuri, pengine uko Maka hakuna Ramadhani mzuri. Ibada unapoifanya katika masiku matukufu ina fadhila, ibada unapoifanya katika miji mitukufu ina fadhila. Hii ndio kaida. Saumu ambayo wewe utaifunga Makka si saumu ambayo utaifunga Mombasa. Qiyamu layl ambayo utakaosimama Makka si yule ambaye atakayesema huko. Maadam uko katika mahali patakatifu, saumu inakuwa na nini? Na malipo. Na ndio ukaona watu wanakwenda ashrul awakhir, wanakwenda Makka, wengine mwezi mzima wanakwenda tafuta nini hiyo? Watafuta fadhila. Mtume angemuhusia Ummu Sinan alokosa kuhiji na yeye akaambia usikose kwenda kufanya umra Ramadhani, ndiyo angalau utapata fadhila za kuhiji pamoja na nani? Na mimi. Tayib, faqulna, tukasema shahru Ramadhan, sisi tunajikumbusha Ramadhani. Qal sami'tu rasul Allah, akasema nilimsikia mtume wa Allah yaqul, akisema tuftahu fihi abwabu aljanna, inafunguliwa milango ya pepo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa tughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto inafungwa, ishara ya kwamba hakuna shari, hakuna nini shari. Wa tughallu fihi shayatin, na wale mashetani inatiwa minyororo ikawa haiwezi kufanya kwa nini kutoka kwenda kuwashawishi watu. Wayunadi munadi kulla laila, wayunadi munadi, na akanadi mwenye kunadi ni nani? Ni malaika au ni yeye Allah? Wayunadi munadi kulla laila, na akanadi mwenye kunadi kila usiku wa Ramadhani, kuanzia mwezi mosi mpaka kumalizika Ramadhani, yuwanadi mwenye kunadi akiita ya baghi alkhairi, ewe mwenye kutaka kheri. Mwito huu walindaniwa usiku, ya baghi alkhairi, ewe mwenye kutaka kheri, halumma, njoo katika kheri. Kheri ni hii, ni ibada katika qiyamu layl na kusoma Qur'an. Ulinganizi huko uko wakati gani Umar? Uko wewe usiku. Wa ya baghi alshar, na ewe mwenye kutaka shari, wewe unayetaka shari katika mwezi huu, aksir, komeka huko huko. Nani anadi mwenye kunadi? Watu wanadiwa, wanaitwa na viumbe bora vya Allah waje katika kheri.
Wengine wako wanatembea, wengine wako Joy and Love wala nini ice cream, wengine wako mazoezi, wengine wako Leta House. Watu wanadiwa ya baghi alkhairi aqbil, njoo. Pengine utakuwa katika wale watu ambao watakuwa ni wenye kuwa tahuru na moto. Aqbil, halum, njoo. Wa ya baghi alshar, na ewe mwenye kutaka shari, aksir, komeka. Hawataki shari, watu walinganiwa katika kheri, lakini hawa wanaolinganiwa katika kheri wangapi wanaokwenda katika kheri? Wavivu. Kwa hivyo anayefahamu fadhila za Ramadhani, ikhwa al-aizza, wallahi lazima Ramadhani kwake yeye maisha yake yawe ni maisha ambayo yatakuwa ni tofauti na siku za malala mtana. Lakini ukamwona Muislamu yeye programu yake ya Ramadhani hakuna tofauti na masiku ya malala mtana, bado hajajua fadhila za Ramadhani, hajajua thamani ya Ramadhani namna ilivyo. Leo kuna watu wako ndani ya makaburi watamani wallahi wapate fursa wanunue ulimwengu wao wote, ngao wasimame na kuupatiliza mwezi wa Ramadhani. Wewe umpate fursa watesea na umri ni dakika na thawani. Tayib, naam. Qala Ibn Khuzaima, asema mwanachuoni Ibn Khuzaima rahimahullah, Allah amrehemu. Twende jamani, fi sahihihi, katika sahihi yake, babu dhikri albayan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inma arada biqawlihi wasuffidat ash-shayatin maradatu al-jinn minhu. Asema yani al-Imam Ibn Khuzaima katika kutaja mlango wenye kutaja albayan, wenye kubainisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume, inma arada biqawlihi, hakika alikuwa yuwakusudia mtume, biqawlihi, kwa kauli yake aliposema katika hadithi, mtume alikuwa yuwakusudia aliposema katika hadithi wasuffidat ash-shayatin ay suddat bil aghlal. Hii ndio maana ya tafsiri ya nini suffidat. Suffidat bimaana suddat bil aghlal, yani hufungwa na minyororo. Asema akikusudia maradat aljinn, mtume asema wasuffidat ash-shayatin, mashaitani hufungwa minyororo. Mashaitani hawa wanaofungwa na minyororo Ramadhani ni wapi? Maradatul jinn, ni wale majini ambao ni waovu. Maradatul jinn minhum, wale majini ambao ni waovu, si majini wote, wale majini ambao ni waovu ndio wanaofungwa nini? Wanaofungwa nini? Pili, ndio makusudi yao. La jamia shayatin, si mashaitani wote. Asema Ibn Khuzaima, idh ismu shayatin, kwa sababu jina la mashayatin kad yaqau ala ba'dihim, huenda ikawa majina hili la mashaitani kad yaqa, huenda ikaangukia ala baadhi, baadhi yao. Kwa hivyo kwamba mtume akisema wasuffidat ash-shayatin, yani ya kwamba na wale mashaitani wanafanya nini? Wanapigwa mnyororo. Si mashaitani wote, la, ni maradatul jinni, ni wale majini ambao ni waovu. Ama wale wema hawafungwi, kwa sababu majini wa anna minna as-salihin wa minna duna dhalik, sio yani ya kwamba wale ambao ni waovu wema hawafungwi, wanaofungwa ni nani? Ni waovu. Wa dhakara dua al-malak hapa, alafu mtume akataja dua ya malaika fi Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ila alkhairat. Dua hii ya malaika ambayo yenye kuwalingania watu katika nini? Khairat, mambo mema. Kwa hivyo wakati nilipouliza katika hii hadithi iliyopita, wayunadi munadi, na akanadi mwenye kunadi. Nani mwenye kunadi? Almalak. Ni nani? Malaika. Yananadi katika Ramadhani ila alkhairat, kuwaita watu katika mambo ya kheri, wataksir, na vile vile yani watu kukomeka ani sayiat, na nini, na maovu, maa dalil, pamoja na dalili ala anna abwab aljinan, ya kwamba milango ya pepo idha futihat, inapofunguliwa katika mwezi wa Ramadhani, lam yughlaq minha babun, hakuna mlango wowote wa pepo ambao unaofungwa, wala yuftahu babun, Wala haufunguliwi mlango min abwabi niran, katika milango ya moto, idha ughliqat, inapofungwa, fi shahri Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ahbab, haya ni maneno ya al-Imam Ibn Khuzaima, aeleza yani makusudio ya Mtume wasufidati ashayatin, ni kwamba ni wale maradatul jin, wale majini waovu ndio wanafanya nini? Wanafungwa. Thumma rawa isnadahu ila Abi Huraira, kisha akapokea isnad al-Imam Ibn Khuzaima kutoka kwa Abi Huraira mpaka kwa Abi Huraira radiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Qal, asema qala sallallahu alayhi wasallam, asema Allah, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha kana awwalu layla, idha kana awwalu laylatin min Ramadan, unapokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, idha kana awwalu laylatin min Ramadhan, unapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, suffidat ash-shayatin. Umar, hal tafsiri na tafsiri nini suffidat ash-shayatin? Ha,
Huwa matendo.
minyororo. Suffidat ash-shayatin maradatul jinn, wanafungwa minyororo wale mashaitani ambao ni waovu. Waghulqat abwabu an-nar, na yakafungwa milango ya moto. Falam yuftah minha babun, isifunguliwe mlango wowote katika milango ya moto. Wafutihat abwabu aljinan, na ikafunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, isifungwe milango wowote katika milango ya pepo. Wanada munadi, akanadi mwenye kunadi, nao ni malaika, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo, wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mwenye kutaka shari komeka. Sasa kwa hivyo ikiwa mtu atafanya shari siku ya ndani ya Ramadhani na malaika wanadi katika kila usiku, wewe mwenye kutaka shari komeka, wewe ukaifanya shari, wewe ni mwovu ulioje! Wewe ni mwovu ulioje! Na Mtume asema raghima anfu rajul dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu, ama sio? Ameangamia. Ramadhani inaingia na akatoka na kusamehewa madhambi yako wako. Hebu jiangalie wewe, Ramadhani ulikuwa katika hali gani? Wasoma Qur'an nyumbani kwako ulikuwa mkiishi vipi? Wallahi ya kwamba kuna baadhi ya watu Ramadhani musalsalat hawazikosi wenye madishi. Ramadhani kwake yeye ni kulala, alala tu mpaka jioni, ainuke aoge, hana swala. Asubuhi inampita, adhuhuri inampita, alasiri, yeye ankesha katika TV na musalsalat, si katika ibada. Akiamka yeye ni magharibi, ashaoga, enda wapi? Enda manake akaa maskani, angojea mwadhini afungue somo yake, huyo ndio maisha yake. Sasa huyu jamani, je, yeye atakuwa ni katika wale ambao wenye kulinganiwa na malaika, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir? Angalia mama zetu, dada zetu, ndani ya Ramadhani malaika wananadi, wao wako majikoni, twapigia kelele jikoni, yeye kuanzia saa ngapi na asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka magharibi. Akitoka choka kabisa, afuturu, amalize, aanze kupika wali wa daku, wali wa nini, madaku, mpaka apika wali wa daku. Akimaliza hana lolote ambalo hasara iliyoje jamani! Kina mama, kina dada, wake zetu, jamani, Ramadhani ni mwezi wa ibada, si mwezi wa kula. Haya ndio yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Man hurima khairaha faqad hurim. Wanawake kukaa ndani ya majumba, wanawake kutoka. Kwa nini kwa namna hii? Walillahi utaqau minan nar. Mwisho wa hadithi hii ambayo anaipokea asema, walillahi utaqau minan nar, Allah anawatahuru waja wake na moto. Katika riwaya nyingine, wadhalika fi kulli laila, katika kila usiku, ndani ya usiku Sasa hebu Ramadhani imemalizika, wewe hata siku moja hukuwa katika mkumbo huu, utakuwa wapi? Naam,
Hii
janna. Naam,
kwa Waislamu tu ama
ni
swaimini ama pia.
asema Alakh Abdul Karim jazakallahu khair. Je, hii milango ya moto kufungwa na milango ya pepo kufunguliwa, yani manake khitab hii wahutubiwa wenye kufunga au watu wote? Angalia shekh, khitab, amri yoyote ya Allah yaja kwa watu wote. Hizi amri ambazo sisi tuliofaradhishwa na Allah, kama ambavyo tutahutubiwa sisi na wahutubiwa wasiokuwa Waislamu wote, kwa sababu wao pia vile vile wamekalifishwa kutekeleza ibada hizi kama ambavyo tulivyokalifishwa sisi. Kwa hivyo lolote ambalo ni amri ya Allah, wale ambao walikuwa sisi pia kwa nini waingia katika maamrisho, waingia katika makatazo. Naam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, hadith ameipokea al-Imam Muslim, asema ya kwamba as-salawatu al-khams wal-jum'a ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadith ameipokea sahaba Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah asema as-salawatu al-khams, sala tano, wal-jum'a ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun ma bainahunna, ni yenye kufuta madhambi madogo madogo yaliyomo baina ya ibada hizi mbili, baina ya sala mpaka sala, baina ya jum'a jum'a na Ramadhani, idha ijtuniba al-kaba'ir, yani kwa sharti, yani idha ijtuniba al-kaba'ir, atakapokuwa mtu amejiepusha na madhambi makubwa makubwa. Hadithi hii Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ana maneno mazuri ambayo aliyoyataja katika kitabu chake Sahih at-Targhib, tutakuja yaeleza. Tumaliza hadithi ya mwisho ili wiki ijayo tuingie katika masala bima yathbutu ash-shahr. Naam, at-tarhib, onyo, ukemeo, min al-fitr fi Ramadan, kula katika ndani ya mwezi wa Ramadhan. An Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, huyu Abi Umama al-Bahili ndiye sahaba ambaye jana tulizungumza tokea yake aulize asikie fadhila za ibada ya saum, nyumbani kwake kulikuwa hakufuku moshi mtana ila kukija mgeni. Abu Umama al-Bahili, Abu Umama Hamim, sahaba gani alikufa hali yako katika sida? Sahaba gani ambaye alikufa hali yako katika sida? Hamuko?
Abu Abu Tha'laba.
Ha? Abu Tha'laba al-Khushani. طيب، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nilimsikia mtume wa Allah yaqul, akisema, baina ana naimun, nilipokuwa nikilala au nilipokuwa nimelala ndani ya usingizi, na ndoto za mitume ni wahi. Atani rajulan, walinijilia mimi watu wawili, fa akhadha bidhab'ayya, wakanishika mikono yangu. Adhab' yani ya kwamba ni hii, yani wakamtia katika makwapa, yani dhab' ni wasatul adh, ni hapa. Wengine wasema ni chini ya nini, makwapa. Yani wakamshika Mtume sallam, mmoja huku na mmoja huku. Faataya bi jabalan wa'ra, wakanichukua mimi mpaka kwenye jabalan wa'ra, kwenye mlima ambao ulikuwa ni mkubwa wa kutisha kabisa. Faqala, wakanambia mimi, is'ad, panda. Walikuwa ni malaika. Faqultu, nikasema, inni la utiquhu, mi siwezi kupanda mlima huu, mlima mkubwa. Faqal, wakamwambia, inna sanusahiluhu lak, Hakika yetu sisi tutakusaidishia kupanda wewe, tutakusaidia. Fasaidtu, nikapanda. Asema Mtume, hatta idha kuntu fi sawai ljabal, mpaka nilipofika kwenye kilele cha jabali. Idha biaswatin shadida, nikasikia sauti za vilio vikali sana. Qultu, nikasema, ma hadhihi alaswat, akawaambia wale watu wawili, makelele haya ya vilio hivi nini? Qalu, wakamwambia, hadha awau ahli nnar, haya ni makelele wanayopiga watu wa motoni kwa namna wanavyoadhibiwa. Hadha awau ahli nnar, haya ni makelele ya watu wa motoni. Thumma intalaqa bi, kisha wakanichukua wakenda na mimi. Faidha ana biqaumin, kitahamaka nikaona watu muallaqina biaraqibihim, wametundikwa kwa visigino vyao. Muallaqina biaraqibihim, wametundikwa kwa visigino vyao, visigino viko juu, walitundikwa. Mushaqqaqatun ashdaquhum, mifupa ya taya zao zimevundwa. Muallaqina biaraqibihim, wametundikwa kwa visigino vyao. Mushaqqaqatun ashdaquhum, taya zao zimvundwa. Mwajua taya hizi taya zao zimvundwa. Tasilu ashdaquhum daman, zile taya zao zaturizika damu, zaturizika adhabu. Qala, akasema, qultu, nikasema, man haulai, ni kina nani hao wanaoadhibiwa hivi? Qal, akasema, alladhina yuftirun qabla tahillati sawmihim, ni wale watu ambao yuftiruna qabla waqti al-iftar, wanafungua saumu yao kabla ya wakati wa kufungua kufika. Yuftiruna qabla tahillati sawmihim, ay yuftiruna qabla waqti al-iftar, wanafungua kabla wakati wa kufungua haujafika, kabla wakati wa kufungua haujafika. Adhabu yao ni hii. Wakati wa kufungua jana tusema, na ni sunna mahjura, ama sio? Na ni jambo ambalo tutakumbushana ya kwamba sisi hatufungui mwadhini, tutafungua nini? Tukisema ya kwamba tutafungua mwadhini, sisi hatufungi mwadhini au tutafungua mwadhini? Tukifungua sisi tutafungua nini? Saumu. Na saumu kinachozingatiwa ya mtu kufungua saumu ni jua kuzama, wala si mwadhini. Idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim, faqad gharabat ash-shams. Jua likitwa usingoje mpaka mwadhini, ngoja wewe bwana usile bwana, ala adhan. Saumu, kufungua saumu hakuna alaka na nini? Na mwadhini. Yani ya kwamba saumu ikishafika wakati wake, jua lishazama, mwadhini anaadhini, mwadhini hajaadhini, kula. Na usipokula ukafungua na mwadhini, umefanya jambo ambalo ni makosa, kwa sababu ya kwamba Mtume asema wa gharabat ash-shams, jua likishazama, faqad aftara as-saim. Watu wafundishwe sunna kama hizi, tusiwe sisi tumkulia tu kama nilivyosema darasa jana, ibada zetu badala ya kuzipima na mizani ya Qur'an na Sunna, twazipima na mizani ya kuona watu. Mbona watu, mbona la, twafuata hadithi. Sunna ya kufungua saum ni ghurubu shams, idha gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Jua likishazama basi ule mkate wa jua kursu shams. Jamani, ni hadithi, twakubali au hatukubali? Hii ndio tabu, twakubali au hatukubali? Idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams. Watu wengine kusema mtu akuangalia hivi ana wazimu, Allahu akbar. Wa gharabat ash-shams, jua likishazama, hukuambiwa adhan. Mtume alikuwa hajui mwadhini, ajua kwa nini ya kusema mpaka adhan? Ni ghurubu shams. Lakini subhanallah, leo jua lizame kula kabla ya mwadhini, utakuwa ni fujo, kelele, huyu ataka kuharibu dini, amkuja na mapya. Angalia leo sunna ambayo ya Mtume kuiswa, na wallahi ndivyo alivyokuwa masahaba. Leo hakuna.
Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Hii ndio hali ambayo ilivyo, na ni wajibu watu masala haya ya somo, yani watu kuyasoma insha Allah. Yaliyobakia tutaendelea na darasa zetu siku ya Jumatatu na Jumanne, na kesho insha Allah tutakuwa na tauhidi kama kawaida. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa salli allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.